Mtazamaji wa Rawofec TV on YouTube, ni kualike uweze kuungana nasi katika dakika 10 tu ambazo tunakuletea kazi ambazo zinafanywa ndani ya Rawofec. Rawofec ni company ambayo inahusika na masuala ya burudani. Tunazungumzia Raju World of Entertainment Company. Tuko Dar es Salaam, Gongo la Mboto, Ukonga, Kipunguni B. Leo tuko na wasanii ambao wameshiriki katika movie ya Moyo, movie ambayo imetayarishwa na Rawofec Company. Iko na taarifa nyingi zaidi ambazo tumekuandalia. Sasa tuko na wasanii ambao wameweza kushiriki katika movie hiyo, ambapo leo hii tutapenda kuungana nao na kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yalikuwepo katika ile movie, yaliyofanyika kwa maana ya changamoto pia na masuala mengine mengi mazuri zaidi na zaidi. So tukualike, mimi naitwa Lupa Choice, niseme ya kwamba karibu sana katika kuitazama channel yetu namba 1 nchini Tanzania. So natoka hapa alafu nikirudi nitakuja kukuletea wasanii ambao leo tuko nao. Asante sana kwa matangazo machache ambayo umeweza kuyasikiliza kutoka Rawofec Channel. Nilisema ya kwamba nikirudi mtazamaji ni kwamba nitakuletea watu ambao wameweza kushiriki katika movie yetu ya Moyo ambayo imeshutiwa na kampuni ya Rawofec kutoka Dar es Salaam, Ukonga nchini Tanzania. So niko na wasanii ambao walishiriki, naomba nimkaribishe Mingo. Karibu sana Mingo.
Asante mister.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu, karibu, karibu kaya, karibu kaya. Bwana, tuko pia na msanii mwingine ambaye alishiriki katika movie yetu. Namzungumzia Farida. Ni msanii ambaye alishiriki katika namna ya pekee kabisa. Alikuwa na vitu vingi vizuri, ukifanikiwa kuitazama ile movie unaweza kuona jinsi gani ambavyo aliweza kuwahendo wadogo zake ama kuona namna gani ambavyo aliwafanya kuwa katika sehemu nzuri zaidi ya ushiriki katika ile movie. Farida, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kayo. Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuwaona tayari tuko na Farida, lakini pia tuko naye Amingo katika studio zetu za Rawofec TV. Ni kwa mara ya kwanza pengine utakuwa unawaona, lakini ningependa uwafahamu zaidi. Tunafahamu hapa kwa jina la Farida katika jina lake la uigizaji, lakini pia tunafahamu pia Mingo, lakini majina halisi ambayo wako nayo. Farida, vipi?
Poa, vipi?
Fresh.
Niambie.
Unajisikiaje kufika Rawofec TV leo?
Najisikia vizuri sana.
Bwana Mingo, vipi?
Fresh brother.
Good good.
Good.
Unajisikiaje mzee kuingia Rawofec?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu ni siku special kwangu mimi kuingia hapa na sikutegemea kama nitaingia kwenye kipindi kama hiki. Okay. Yeah.
Bwana Farida, mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa kupitia channel yetu angependa kufahamu pengine kwa majina yako zaidi ni nani, vile ambavyo unafahamika.
Kwa jina halisi naitwa Tunu Hassan Hamisi, ni mzaliwa wa Kigoma, manispaa ya Ujiji, mtaa Bogogo Majengo. Kabila babangu mimi ni Muha, mamangu ni Mkongomani. Jina la sanaa natumia kama
Haya, Mkongomani Manyema.
Mamangu mimi ni Mkongomani, ndo jamii ya Wamanyema. Ndio. Jina la sanaa natumia kama Farida.
Farida.
Yeah.
Farida, jina lako la sanaa ulipatiwa katika ishu yako ya kushoot movies au walikupatia vipi jina la Farida?
Jina la Farida nilipewa hapa Rawofec. Na ticha wangu. Kwa kaona jina la Farida linakufaa, basi chukua jina la Farida. Basi kuanzia siku mimi nikaitwa Farida.
Asante bwana, tuko na Mingo. Bwana Mingo, inakuwaje sasa?
Dai bwana, kama kawaida brother. Nashukuru Mungu.
Asili ya Mingo ni nini na jina lako kamili ni nani hasa katika ishu za kawaida?
Mimi jina langu halisi naitwa Juma Hassan Saidi. Mimi ni mzaliwa wa Kasulu, Kigoma. Mimi ni Muha. Baba yangu Muha, mama yangu pia Muha. Ila nimekulia Dar es Salaam na ndipo ninapotafutia maisha yangu Dar es Salaam. Jina la Mingo mimi nilipewa na director wangu wa kwanza, director Chuma Pesa. Ndo alinipa hilo jina, aliona ni jina ambalo linafaa kufanyia kazi zangu hizi, yani kutafutia ugali. Kwa hiyo hilo ndo jina ambalo natumia kwenye sanaa na ndo jina ambalo nimepewa nifanyie sanaa. Kwa mpaka sasa hivi na stick nalo hilo kama
Mingo, Mingo, Mingo. Unajua mtazamaji, ishu za Mingo wanafahamu vijana eh. Wanakuambia bwana nipo napiga mingo kidogo nini, si unajua eh. Ilikuwa na maana hiyo au ilikuwa na maana gani?
Mi first time jamaa alinichukua kutoka Rawofec akanipeleka kwenye aliomba nikafanya naye kazi kuna tamthilia yake alikuwa anafanya inaitwa Fichua. Sasa mule uhusika nilokuwa nimecheza, nilikuwa nimecheza ni kama teja, yani street nini, street gangster. Kwa hiyo hilo jina la Mingo lilitokana na style zangu za uchezaji za ugangster. Kwa hiyo hilo jina nilipata huko. Sasa wakaona mbona jamaa jina umelivaa afu na jina limekuvaa. Kwa hiyo basi nikalivaa na likanivaa.
Ikabidi upatiwe lile jina. Bwana, asante sana, na ilikuwa ni hatua nzuri sana kuweza kufahamu, lakini sasa kubwa zaidi tunaangalia kuhusiana na movie ya Moyo. Iko na taarifa nyingi zaidi ambazo unatakiwa kuzifahamu. Moja na kubwa zaidi ambalo pia ningependa tuanze kulitazama Mingo. Tuna movie ya Moyo ambayo inatarajia kutoka nafikiri mapema tu siku chache zijazo. Zungumzia vipi? Unafikiri movie ya Moyo ina kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mtu akataka kununua movie hii?
Filamu ya Moyo kwanza naweza nikasema ni filamu fulani kubwa sana. Nikizungumzia baadhi ya story yake, baadhi ya location tulizotumia, mpaka kodi ambazo tumevaa kwa uhusika na uhusika. Mathalani kwamba mimi nilicheza ni bodaboda fulani ambaye nilikuwa bodaboda ambaye naingiza hela zangu, lakini nikaja kupata ajali. Kwa hiyo kuna maisha ya madereva pikipiki ambao wanaendesha pikipiki kwa fujo humu ndani, kuna elimu ambayo watapata. Pia kuna mke wangu ambaye anafanya kazi, ana maisha magumu sana, anaishi na mimi, lakini yule bosi ana pesa, anakuwa anamuapproach. Kwa hiyo kuna maisha ya ndoa, kuna usaliti, kuna kifo na kuna kila kitu. Kwa hiyo filamu ya Moyo ni filamu kubwa sana ambayo anaweza akaangalia mtoto, anaweza akaangalia mtu mzima na walika lolote. Kwa hivyo.
Farida, unaweza kuzungumziaje kuhusiana na movie ya Moyo? Na wewe mule ulishiriki kama nani?
Mimi nimeshiriki kama mama mzazi, mamake Nashi mke wa Mr. Vani. Kwa hiyo mimi nimecheza mle ni mama mwenye mwelewa, mama mtanashati, mama anaishi na anayejali familia yake.
Ni wakati gani mgumu ambao ulikutana nao Farida wakati unashoot ile movie ya Moyo? Wakati mgumu na ambao unaweza ukamsimulia mtu ukamwambia wakati huu ulikuwa ni mgumu sana kwangu.
Nikizungumzia ugumu wa filamu ya Moyo, ugumu upo na changamoto hazikosi, kwa sababu hakuna kitu mimi nilikuwa sikipendi. Kama tunakaa wasanii tunakutana tunaongea, tukutane mfano labda location, kwa sababu hii movie hatujakaa kambi, umeona eh? Tukawa tunakuja tunafanya kazi tunarudi nyumbani. Sasa inafikia hatua tunakutana location, mfano wasanii wanakuja nusu, wanachaguliwa wasanii labda fulani na fulani mtacheza kesho. Yule mtu anaambiwa aje kesho acheze, hafiki kwa muda mwafaka eh?
Changamoto ya wasanii wenyewe, si ndio?
Ndio.
Ni hili pia ulilionaje ili Mingo katika upande wako pia?
Upande wa changamoto,
Katika upande wa magumu tunajaribu kuangalia ni wakati gani mgumu ambao mlipitia wakati mnashuti filamu hii ya Moyo.
Changamoto zilikuwa nyingi. Binafsi kwanza nijizungumzie mimi binafsi. Changamoto ya kwanza nilopata kwamba nilifungwa lile ogo, unajua. Nilikaa na ogo ndani ya wiki 2 location. Sometime unakuta kuna nyumba ambayo tunaenda kuomba location, tunapata dharura kwamba mwenye nyumba bwana kasitisha nyumba yake tusishutia na ugeni mpaka next week.